Wa min alamati alghaflati, na miongoni mwa alama za kughafilika, ihtiqaru almuharramati, ni pale mwanadamu, ni pale Muislamu anapokwenda kuyadharau yale mambo ambayo kwamba ni ya haramu, wastisgharu biha, na kuyafanya yale mambo ya haramu ni vitu vidogo, havina uzito mbele yake na mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa ilfu almasiyati, na kuamua kuyazoea yale maasi, yani kwamba ni hali yake ya kawaida, hana hofu katika hilo wala hana uoga, ni kitu ambacho amekizoea kumuasi Allah jalla fi'ula. Watafakhuru biha, na baada ya kuwa ameyafanya madhambi yale, baada ya hapo anajifakhiri, baada ya hapo anajinaki, baada ya hapo anajitutumua mbele za watu kuonyesha ya kwamba yeye ni mfanya dhambi fulani na dhambi fulani. Yoyote ambaye atakuwa na hali hii ya kwenda kuyadharau yale mambo ya haramu na kuyafanya kwamba ni vitu vidogo mbele yake na kuyazoea yale maasi na kujifakhiri mbele za watu baada ya kuyafanya yale maasi, atambue ya kwamba yupo na alama ya kughafilika mbele ya Allah jalla fi'ala. Leo nitatoa mfano mdogo huu kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha nayo na kusema haya mambo ni miongoni mwa madhambi ambayo yanayomuangamiza mtu katika huu ulimwengu na kesho akhera. Lakini leo imekuwa ni mambo ya kawaida, watu wanayafanya na kuyachukulia ni mambo madogo mbele yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba ambayo yanaangamiza. Hili ni onyo na hii ni tahadhari. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa sisi umma wake akituambia tujiepushe na mambo saba, mambo ambayo mimi na wewe tukienda kuyafanya ni chanzo na ni sababu ya kupata maangamivu hapa duniani na kesho akhera. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, wama hunna, na ni yapi hayo mambo saba ambayo kwamba yanayoangamiza Muislamu anapokwenda kuyafanya? Mimi nitayataja mambo manne peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jambo la kwanza kabisa, ashirku billah, ni kwenda kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Na hili ndiyo dhambi mama katika yale madhambi yote ambayo kwamba yanayoangamiza, na katika yale madhambi yote ambayo ni makubwa. Ashirku billah ni kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Nini maana ya shirk? Huwa an taj'ala lillahi nidda, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuweka Mungu mwingine badala ya Mungu aliyemuumba, ambaye aliyemleta hapa duniani liajli libada, kwa ajili ya amfanyie ibada. Unaweza kusema ya kwamba hii inawahusu wale ambao wenye kuabudu masanamu. Hii inawahusu wale ambao walikuwa wakiyachonga mawe na kuyaweka mbele, wakiyafanya ndiyo miungu yao, wakiabudu miungu kama ile. Lakini ndugu yangu katika imani, hili jambo lipo, huenda ikawa unalijua na huenda ikawa hulijui, ya kwamba wewe una Mungu mwingine unayemwabudu kinyume na Mungu aliyekuumba kwa ajili ya ibada. Leo mwanadamu anapopatwa na matatizo ama shida, huwa anakwenda kwa mganga, Akifika kwa yule mganga analia shida zake zote. Baada ya kulia yale matatizo yake na shida zake, yule mganga anaamua kumtengenezea hirizi. Hirizi ile mwanadamu anaambiwa ya kwamba utakapoivaa hirizi hii, basi itakukinga, itakulinda, itakuhifadhi kutokamana na kila mambo mabaya ambayo utakusudiwa na majini au wanadamu wenzako. Kisha anaichukua hirizi ile, anaivaa ima katika shingo yake au katika mkono wake au katika kiuno chake, akiwa na imani ya kwamba hii hirizi inaweza kumlinda na kumhifadhi na kila kitu katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote ambaye ataamua kwenda kuivaa hirizi, basi ajue amemshirikisha Allah jalla fi'ula. Na haya tunayafanya kwa wingi leo ndani ya jamii yetu hii ambayo tupo ndani yake, ambao ni Wagare na Waborana. Huenda ikawa hawavai hirizi, lakini watoto wao kuna vitu vyeusi wanavishwa katika mikono yao. Na unapouliza kile kitu unaambiwa ya kwamba hiki kitu kinamlinda, kinamhifadhi na kila jicho baya la mwanadamu. Hii siyo hirizi. Lakini ukienda kule pwani pia kuna kitu kinavaliwa kwenye mkono. Watoto wale wadogo wakizaliwa tu wanavishwa, wenyewe wanaita mvuje. Ni kamba nyeusi, kisha hapa kuna kama kijiburungutu fulani, yule mtoto anavishwa. Ukiuliza lengo lake ni nini, unaambiwa ya kwamba hii inamlinda na kumhifadhi na macho ya watu. Allah jalla fi ula ambaye amemhifadhi huyu mtoto kwenye tumbo la mama yake ndani ya miezi 9, hakudhurika, wala watu hawajui anakula vipi, anakunywa vipi, anaenda haja vipi. Allah akamfanyia wepesi mama yake na kumzaa akiwa mtoto salama. Leo Allah ameshindwa kumhifadhi yule mtoto, watu wanakwenda kutafuta waganga wa kuwahifadhi na kuwalinda wale watoto kwenye maisha yao. Kisha leo unakuja hapa msikitini, Allahu akbar, katika surati al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamwambia Allah, hakika yako wewe Allah peke yake tunakuabudu na hakika yake wewe peke yake tunakuhitajia msaada. Sasa na hii hirizi ambayo ulioivaa katika mwili wako ama uliomvisha mwanao, ni msaada gani ambao unautafuta pale ambao umeukosa kwa Allah jalla fi ula? Unaidanganya nafsi yako. Wewe unamwambia yeye peke yake unamwabudu na yeye peke yake unamhitajia msaada, wakati kuna msaada wa hirizi katika mwili wako. Huyu ni Mungu mwingine pembeni, watu wanamwabudu lakini hawafahamu ya kwamba huyu ni Mungu wanamwabudu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza ambalo linaloangamiza watu katika ulimwengu na kesho akhira, ashirku billah, ni pale watu wanapomshirikisha Allah jalla fi'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasihiru, na uchawi. Leo uchawi umejaa kwenye majumba yetu. Leo uchawi umejaa katika mitaa yetu. Leo uchawi umejaa katika makampuni. Nakupa mifano michache ambayo ni hai kuhusiana na jambo kama hili. Ndani ya majumba leo, uchawi ambao unaotawala kwa wake zetu unaitwa sihiru tiwalati, uchawi wa mapenzi. Mwanamume anapoonekana ni mkali kwa mke wake, mwanamume ikiwa mshahara wake haujulikani na mke wake, basi yule mwanamke Anapelekwa kwa babu, anapelekwa kwa mzee, twende tukamkaange mume wako awe kama zezeta, awe kama zuzu vile. Utakalomwambia naam, sami'tu, nimesikia mke wangu. Mzee wa watu anakwenda pale, anafanyiwa mazingaombwe na mauzauza, maskini ya Mungu. Baada ya siku mbili tatu, mwanamume ukali wote unageuka unakuwa ni upole, mpaka ndani ya nyumba watoto wanashangaa, huyu ndio yule mzee ambaye tunayemjua akikohoa nyumbani hakukaliki. Leo mwanamke kamfanya kawa bardan, baridi ndani ya nyumba. Kumbe ashafanyiwa mambo, maskini ya Mungu. Watu wanaona ni mapenzi, kumbe si mapenzi, ni uchawi umefanywa ndani ya nyumba. Lakini uchawi wa pili ndani ya majumba yetu unaotawala ni sihru tafriqi zawaj, ni uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Leo mtu anaweza kumuona mtu fulani na mkeo wamependana, wako na amani ndani ya majumba, kumbe lile jambo linafanya nini? Linamkera, haoni raha katika moyo wake. Kila akiwaona watembea pamoja, wacheka, watabasamu, wana maendeleo yao, yeye anaumia, anaamua kwenda kwa mganga, lengo ni kuwatenganisha. Inafanywa sihru tafriki zawaj, watu wale ndani ya nyumba wanakosana, ni ngumi, hakuna maelewano. Baada ya siku mbili tatu, watu wamepeana talaka. Hiyo ni sihru tafriki zawaj. Lakini ndani ya nyumba vile vile wakati mwingine kunatengenezwa sihru nazifi, uchawi kwa mwanamke yule, huwa anamwaga damu, damu yake haikati, damu ile huwa haikati, haistop, haisimami, inakuwa mfano wake kama damu istihadha, damu ambayo kwamba ni ya ugonjwa. Mume kila anapomhitaji mke wake, mke anamwambia mume wangu, mvua yanyesha, siko salama, siku 7 zimepita. Kwa sababu mume anajua after 7 days watu wanarudi kiwanjani kama kawaida. Akiuliza after 7 days vipi, anamwambia bado mvua haijakata. Sasa inakwenda hali hii inakuwa ni ya kawaida. Akienda hospitali maradhi hayaonekani. Vipi huyu mke wako ni mzima, hatujui tatizo hili limetokea wapi. Kumbe ni jirani, kumbe ni rafiki, kumbe ni mtu wa familia. Ameona gere juu ya ndoa yao na mapenzi yao, anaamua kumtengenezea sihiru nazifi, uchawi wa kumwaga damu. Huu ni mfano tu nimetoa, lakini ndani ya makampuni pia kuna uchawi unatendeka. Kuna sihirul junun, uchawi wa wenda wazimu. Mtu anaweza kuwa ni mfanyakazi bora akatokea kupendwa na bosi, kumbe ikawa kuna jamaa linawauma lile jambo, hawafurahi, hawaoni raha, wanaamua kumwendea mbio, anatengenezewa sihirul junun. Siku mbili na kipande akiwa kazini ofisini, achekacheka peke yake, akata makaratasi, aongea maneno hayaeleweki. Imekuwaje? Anashikwa, anapelekwa hospitali, akiangaliwa anasema huyu hatuoni chochote, lakini mbona ni wazimu. Tayari ashafanyiwa sihrul junun. Lakini pia kuna sihrul khumul, uchawi wa mtu kufanywa kuwa mvivu. Shekhe akiingia pale kazini anatamani kulala, anatamani kuondoka, lakini akitoka ndani ya kampuni anajikuta yuko sawa. Akirudi ndani ya kampuni hajielewi. Huu ni uchawi watu wanafanya katika makampuni, lengo watu wanalilia vyeo. Shekhe, ndani ya kampuni kuna sihiru shalal, watu wanafanyiana uchawi wa kuparalyze. Mtu anaweza kufanyiwa uchawi shekhe akaparalyze. Nitatoa mfano hai. Siku moja niliitwa juu ya mgonjwa fulani nikamwangalia. Nilipofika yule bwana huku juu yuko salama, yuko freshi kabisa, lakini huku chini ameparalyze, miguu haifanyi kazi. Mimi nikamuuliza, hili jambo limeanza sasa lina muda gani? Ananiambia, shekhe, hili jambo halina muda mrefu, Nikamuuliza, unakumbuka chochote chanzo cha hili jambo? Akaniambia ndiyo, nakumbuka. Ustadhi, mimi nina kawaida, nimetokea kupendwa sana na bosi, na mimi ni dereva, mtu wa masafa marefu. Sasa kawaida yangu niliyokuwa nayo, kila tandiboi ambaye mimi napewa, nina kawaida ya kumfundisha gari, na mwenye kampuni anapoleta gari jipya, basi huwa ananipa lile gari jipya, anachukua mimi, alafu ili ambalo ni la kwangu namkabidhi tandiboi wangu. Nimesaidia matandiboi wengi kuwa madereva, lakini mara ya mwisho nilikuja kusaidia tandiboi mmoja, wakati nimepewa ripoti na bosi kuna gari mpya inakuja. Nikaanza kumfundisha huyu tandiboi gari, nikamwambia natarajia hiyo gari mpya ikija, basi mimi ndo nitakuwa dereva, na hii gari ambayo nipo nayo nitakuachia. Yule bwana alimwambia, labda niwe nimekufa, lakini kama nipo hai, hiyo mpya nitaiendesha mimi. Labda mimi sio kabila fulani, najaribu kulihifadhi tu hilo kabila, sije nikatafuta ugomvi na hilo kabila. Labda niwe mimi sio kabila fulani, lakini kama mimi natoka kwenye hilo kabila, na kuwapia hiyo gari nitaichukua mimi. Kweli bwana, watu wako kwenye harakati wanasubiri gari ifanye nini? Iletwe. Gari yaingia kwenye kampuni, jamaa pale pale ana paralyze miguu, pale pale miguu inapoteza nguvu. Anasema kuanzia wakati huo mpaka sasa nipo hapa kwenye kitanda, na hizo zimepita siku 3 tu. Yule bwana alikaa siku hizi, baada ya hapo 3 akapoteza maisha. Siku hizi akapoteza maisha. Uchawi upo, lakini hautakiwi kuamini ya kwamba unaweza kukudhuru isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah jalla fi ula. Lakini uchawi upo. Huu ni mfano ambao natoa katika mambo ambayo kwamba sisi leo tumekwenda kuyadharau, tukayaona ni mambo madogo amama Allah, kumbe ni miongoni mwa mambo yanayoangamiza ni nini? Asihru, uchawi. Kisha Mtume akasema jambo la tatu, wa aklu riba, na kula nini? Riba. Leo riba imejaa katika maisha yetu sisi. Mwanadamu maisha yakimpiga akiyaona ni magumu, anachokifanya nini? Anakwenda zake benki, akiweka kule nini? Karatasi yake ya nyumba au ya shamba, ya kwamba nimefata mkopo, nahitaji mkopo wa milioni 1 nikafanye mambo yangu. Anaambiwa sawa, mkopo utapata milioni 1, lakini utarudisha milioni 1 na 200,000 au na 300,000. Yeye haangalii ile riba ambayo kwamba anayowekewa, yeye anaona ni sahihi, anaona ni sawa, kumbe ni katika madhambi yanayoangamiza. Na Allah ametangaza vita kwa kila ambaye kwamba anayekula nini? Riba. Leo tuangalie wake zetu wapo katika vikoba. Vikoba na maanisha ni hii michezo ya kina mama hii ya 5,000 5,000 mwisho wa mwezi, akija akikopa anapewa, kisha alafu kuna riba anarudisha, wala haofii. Na wewe mzee ukipewa ndani ya nyumba wasema alhamdulillah, mke wangu anajituma, kumbe mnakula mikopo ya riba, hamna fahamu. Jambo la nne ambalo nitakomea hapo, Mtume akasema wa aklu mali yatimi, na kula mali ya mayatima. Leo hili jambo limekithiri. Kuna baadhi ya watu leo wanajitwika, wanavaa magwanda na mavazi ya kwenda kwenye makampuni kulia kwamba tuna watoto ambao ni mayatima, tunahitaji misaada tuwasaidie. Lakini mtu anapopewa msaada ule kwa ajili ya wale watoto ambao ni mayatima, wallahi wale mayatima hawaoni chochote, hawaoni lolote. Amewatumia wale mayatima kama mgongo wa kupitia yale malengo yake anayoyatafuta.
Wapenzi katika imani, huu ni mfano tu mimi nimetoa katika yale madhambi ambayo watu wanayoyadharau, kumbe ni madhambi ya kuangamiza mbele ya Allah jalla fi ula. Hiyo ni hadithi la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2766. Sasa alama ya tatu, ukitaka kumjua mtu ameghafilika ni pale anapokwenda kuyadharau yale mambo ya haram, akayafanya ni kitu kidogo, sio uzito mbele yake, mbele ya Allah pia, lakini akayazoea yale maasi, na baada ya kuyafanya yale maasi anakuja anajifakhiri, anajisifu mbele ya